Ndugu yangu, kiukweli mimi nimechoka. Mwanamke kila muda anawaza mapenzi, hawazi hata kula, hawazi nini. Asubuhi umdabangule, mchana umdabangule, jioni umdabangule. Kiukweli na mimi ni binadamu, uloto unaisha. Wewe ndo ulining'ang'aniza nimuoe. Kwa hiyo nimekuita ili uongee naye wewe, labda umshauri. Mimi nishachoka bana.
Asa
Wenzeishi hapo hapo, umesikia? Juzi tu nimeenda kumpiga mshenga wa shoga yangu Kibaha. Meno yote tabia zanu kimwangalia usio utamaniki. Nimempiga magumu ya pua ya pua mpaka nesi mwenyewe ameshindwa kushona ishonaje mshono upo ambao ushoneki. Alafu wewe ndo kakuleta hapa, nitakuja kukutia makofi dunia nzima ikuonee huruma. Alafu wewe mwanaume unajielewa vizuri. Yaani bado ujisifie ndio wanaume unamlalamikia mwenzio. Kama mapambano yawezi mwambie akusaidie mechi. Sijui ushaelewa. Kwetu nile. Hapa kwako pia nimekuja kula. Kuna vitu ambavyo wazazi wangu hawezi kunipa ila wewe unaweza kunipa. Ila kama huwezi, mpe mwanaume mwenzio. Huo ni wanaume au chizi?
ndugu yangu, huo uchizi. Huo ni uchizi, mwanaume hachokaki. Mwanaume hachoki kudabangulo. Sasa ufanye hivi, kanauli ni wai. Sasa hiyo shida ilikuwa kwako, kaniambia nikija kanauli wake nipate tu kanauli. Kwa mimi sitaki hapa kuondoka kilema. Kwa nipe nauli.
Umesikia? Muombe yeye.
Hata hivyo nyumbani sio mbali, nitatembea.
Umesikia? Nisubiri twende wote. Alon request ni wewe au mamako?
Mimi ndo nimerequest.
Wewe ndo Rehema Makumbi?
Ndo mimi.
Ile shepu ilokuwepo pale mbona iko tofauti?
Ile picha ya mama yangu, hata hivyo amenituma naenda, kuna mzigo naenda kuufuata.
Yaani unaikadipia mamako. Ujue ile mimi ndo imenifanya nije hapa kama bodaboda wa Buza, nikaangalia ile shepu, nikaingia hadi WhatsApp nikakagua. Hasa kinachonichanganya nakuja hapa na kukuta wewe sasa kimbaumbau.
Yule ni mama yangu, hata hivyo ameniagiza nikamchukua mzigo wake huko hapa na haraka hatari. Kama vipi tungeenda tu. Alafu
Sikiliza, cancel, nitakupiga sasa.
sasa na kanseli vipi baba?
Nitakupiga. Mimi sibebagi vitu hivi. Yaani hivi sio vitu vyangu. Wewe tafuta bodaboda mwingine ni cancel request atakuja.
Sasa ni kanseli vipi kakaangu? Mimi nisha request nataka niondoke haraka na haraka zangu.
Sidhani kama naweza kukubeba, nikubebe nikamatwe na traffic.
Sasa mimi nitaendaje? Au basi sawa kakaangu, mimi nimekubali, mimi nitaongeza hela.
Uongeze hela nikubebe, yani kwa shepu gani ambayo mimi nikubebe wewe? Hebu jianga, hebu geuka rotate. Rotate. Ah, bwanako ana faidi.
Yaani wewe ungekuwa hutaki ungesema tu, yaani ungesema tu kabla ningecancel. Sasa ushafika.
Sasa hivi tuna sheria zetu, hatubebi vimbaumbau, nikubebe nikikudondosha.
Sasa mimi kosa langu lipi hapo jamani?
Anaedeti na yeye ana moyo. Wewe sio vitu vyangu. Bodaboda yangu haibebi watu kama wewe.
Sasa maana gani ya kurequest jamani?
Wewe request mwingine mwenye huruma na miili yenu.
Halo mume wangu.
Vipi mmefika?
Hatujafika, gari limetuharibikia njiani.
Hatujafika, gari imetuharibikia njiani.
Yaani kwa hiyo hata hawajafanyia utaratibu wote wa kuwafaulisha.
Nilitoa hela ndogo.
Nilitoa hela ndogo.
Sasa hapo tunafanyaje mke wangu?
Nisaidie, nimechoka mume wangu. Mwambie.
Angalia tu unisaidie maana nimechoka.
Pole mahabuba wangu. Basi ngoja kwanza niende hapo kwa wakala hapa akufanyie muamala sasa hivi. Sawa?
Aya sawa, nitashukuru. 300,000.
Usijali, usijali. Nitakutumia 450,000, usijali.
Aya sawa, nitashukuru mume wangu.
Alafu sikiliza, hivi eti mke wangu umekunywa zile dawa?
Bado na nini kwa natafuta hoteli, sijapata hoteli ya kwenda.
Ngoja kwanza. Mme mwenzangu. Samahani ndugu yangu, hizo dawa hizo mnazokunywa na mkeo dawa gani?
Kwanza wewe nani kwanza?
Mimi hapa Khalist Midabangulo, mchepuko wa mkeo. Alikuwa asafiri wala nini? Alikuwa anakuja kwangu kudabangulwa.
Kwa hiyo kumbe nyinyi ndio mnaokula wake za watu, si ndio?
Mimi ndo michezo yangu, ila nataka nijue hapo kwenye dawa sasa hapo.
Wewe si unajifanya mwanaume?
Sio shida, ulijaji. Dawa gani? Niambie tu ndugu yangu, dawa gani?
We muulize huyo atakwambia ni dawa gani ambazo anazotumia. Maana hata mimi mwenyewe hapa natumia.
Ngoja. Ngoja nikague begi lake, msije mkamsha nilipua. Begi lako nikukague.
Wakuwa serious, wewe lala, mimi nikamilishe jambo langu. Ah, mimi nishachoka bana. Katoto gani akalali? Yaani muda wote mimi nabembeleza na hangaika nako, kameng'ang'ana tu akasinzia.
Yaani una taibu kuna unamnyanyasa mtoto mdogo huyu malaika juu chochote mkazana kumfokea. Kwa sababu gani?
Yaani kamalaika kakoma hivi, wewe ushaona gapi kamalaika kanakoma?
Mbona una roho mbaya hivyo wewe?
Sogea huku bana, mimi kishanichosha bana. Wasikiliza, kama vipi tu muondoke, make mimi hata sikaelewi.
Yaani ukipenda boga penda na ua lake. Mambo gani sasa kunaletea? Tuondoke kwa sababu ya mtoto.
Hiki kindundule chako akilali, we kusanya hiki mbaliga zako. Aka hapa kabebe.
Hajui chochote huyu ni malaika wa Mungu.
Kanajifanya kanalia sasa hivi.
Sasa mbembeleza kilia kwa sauti majirani wataamka.
Oa.
Nyamaza mwanangu.
Oa ngoja. Kachukua chukua kandundule kako msepe. Oa tokeni kwangu, tokeni geto kwangu. Tokeni.
Kwa tuondoke.
Ondokeni tu.
Mke wangu basi atupata nauli. Mke wangu tena.
Tupe hata nauli basi tunaondokaje?
Kumbe mmeo. Ah, tokeni. Toka oa. Chomoka mzee baba, kumbe umeoa.
Halo mume wangu.
Naam kipenzi.
Zawadi zimefika, nimefurahi sana, nimezipenda, ni nzuri mno.
Usijali, nafanya yote kwa ajili yako mke wangu.
Asante mume wangu, Mungu akubariki sana. Nimefurahi.
Poa, nakupenda sana.
Nakupenda zaidi mume wangu.
Haya basi, baadaye.
Ah, hizi zingine dharau ndugu yangu, hizi dharau.
Okay.
Yaani mtu anajua kabisa uko na mchepuko wake, anaanza kununua vitu vyote vya kike.
Wewe
Huu si unyanyasaji wa kimichepuko huu.
wewe wewe wewe, mnamsikia naongea nani hapa?
Mimi hapa mchepuko wake Midabangulo Khalist Midabangulo Kidondofilo, ndugu yangu, hata kama mkeo unamtumia zawadi, kumbuka unapokuwa umetoka, mkeo ni ngumu kulala peke yake, anakuwaga anaogopa mende. Sasa akipata mchepuko unapokuwa na nani vile, je, unaponunua mazawadi ya mwanamke tu, je, mchepuko unapata nini sasa? Unafaidika nini? Unanufaika na nini ndugu yangu?
Ah, wewe kwa nini mchepuka mke wangu?
Mi nimelala hapa siku 5 zote nimelala hapa na mlinda muoga mkeo.
Basi samahani sana kaka, sikujua, nisamehe sana mimi. Ah, ila sasa kuna chumba kimoja hapo namwambiaga mke wangu asikifungue.
Chumba.
Iko kuna chumba kimoja naambiaga mke wangu asikifungue. Kwa chumba kuna joka kubwa sana nimelihifadhi, huwa ndo linanipaga mimi pesa. Sasa ngoja niliamuru hilo joka litoke, linakuletea pesa hapo, utafanya matumizi yako kaka.
Ah, ndugu yangu umesikia? We mi so mchepuko, tunasali yote na mkeo.
Au usijali.
Kwa hiyo ulikuwa serious kabisa, ulikuwa hauji geto.
Hapana, ulivyonitumia tu nauli mvua ikaanza kunyesha.
Ah, haya nisingepita hapa ningekupataje?
Mama ameniagiza dukani, lakini nikitoka tu nitaka nijiandae nije.
Wasikiliza.
Niachie basi, unaniumiza ujue.
Nitakutia vichwa. Haya, naomba nauli yangu. Ah, nimekutumia nauli shilingi ngapi?
Niachie. Si 2000.
Wasikiliza, acha ujinga, umesikia? Mimi sipendi dharau, sijui unaelewa?
Niachie basi, unaniumiza.
Sasa nikuachie na kuumiza wakati umekula vyangu. Wasikiliza, naomba vitu vyangu, naomba nauli yangu.
Nauli ipo nyumbani.
Kwa nauli yangu umeiacha kwenu, sio?
Sasa nikitoka dukani nakuja, nimekuambia.
Wasikiliza, haya, mama yako kakutuma nini?
Ameniagiza sukari
Ah, haya, nauli yangu ilikuwa shilingi ngapi?
2000.
Ah, naomba hiyo alokupa mama.
Unaniumiza.
Nitakupiga, naomba hiyo hela alokupa mama yako.
Nakuja, nikitoka tu dukani nakuja.
Naomba basi hiyo 5,000 naomba. Ndio nikupe chenchi kudadeki. Mimi ndo Khalist Midabangulo, uli kitu changu bure. Sijui unaelewa? Haya, shika hapa.
Sasa mbona 1000?
Wewe nauli ilikuwa shilingi ngapi?
2000.
Haya, boda boda kutoka Buza hadi hapa shilingi ngapi? Mimi nimekata nusu hasara ya mafuta, shika hiyo inakutosha.
Sasa mimi mama nitamwambia nini?
Wewe utajua mwenyewe muda huo, mimi nitakuwa sipo.
Hebu acha masiala basi, mimi nikitoka dukani nakuja.
Nitakupiga kofi.
Bwana. Kweli bana, hebu kuwa serious basi.
Oa, nipishe basi, nipishe hapo.
Hamna bwana.
Takuvunja miguu.